Ni kuto kuongezeka. Kudumaa ni kuto kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumaa ni kuto kukua na matokeo hata kidogo. Hakifi lakini kinadumaa. Halo. Halo. Sema kudumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao kwanza wenyewe vinakufa. Na wengine kikifa anatafuta kingine, tena kinakufa, anatafuta kingine, tena kinakufa, anatafuta kingine, tena kinakufa. Kwa kila anachokizaa kinakuwa kinakufa. Ushawahi kuona mtu akizaa mtoto lazima afe? Hivi naongea na mwanaume. Bwana Yesu sasa, kuna mtu huyu kazaa watoto sita. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananisimulia, anasema kwamba mpaka ilifika baba mkwe akaandamaa, akasema nini? Kuna mtu mmoja alikuwa anazaa, binti mmoja anazaa watoto alafu anakufa. Akaandamana akaenda kwa wale kwa kaemba wake, akasema jamani, sasa hii mimba ikifa mimi na nyinyi. Unanielewa na Mungu? Yaani huyu akifa mimi na nyinyi lazima tupigane mapanga. Mtoto wangu ajua kuzaa na kupitiliza, kuzaa na kupitiliza. Na ni kweli alipocharuka huyo mtoto akufa. Mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio yuko huyo peke yake mpaka leo. Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo aliyetetewa. Kumbe kuna vitu ili viishi lazima vitetewe. Halo. Ili viishi lazima vipigiwe kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ya pili nimesema ni kudumaa. Kuna watu huduma zinazaliwa lakini zina dumaa. Halo. Huduma haiwezi kwenda popote, imedumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna watu ambao wana, Biblia imetoa mambo mangapi? Mambo manne. Mbegu moja ikapandwa kwenye udongo, nyingine kwenye miiba, nyingine kwenye miamba, si ndio? Kuna watu ambao wao wanaanza kufanya nini? Wanakuwa pole pole. Haleluya. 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 Kuna watu ambao wamepandwa kwenye udongo mzuri, halafu wanachipua, wanazaa matunda, matunda mengi. Akiweka kitu kinazaa. Ndio maana Biblia inasema Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Kubarikiwa maana yake ni kwamba kuwa na uwezo wa kuzalisha, kuwa na uwezo wa kuongezeka, kuwa na uwezo wa kutanuka, kuwa na uwezo wa kuijaza nchi. Ndio maana kwenye msingi wa neno anasema kwamba Bwana akawabariki, akawaambia zaeni muongezeke. Kumbe baraka inazaa, baraka inaongezeka, baraka inaijaza nchi. Kwa jina la Yesu Kristo, acha maisha ya kuridhika. Unayo ofisi moja, miaka nenda rudi, sio naongea na mtu mwana Mungu. Bwana Yesu sasa, tamani kuzaa ofisi nyingine. Mwambie Bwana kama inawezekana, hebu naomba nipe ofisi nyingine. Kuna ofisi nyingine ambayo utaisimamia tu wakati.